Mtazamaji wa KZTV Online, nikukaribishe sana. Hapa tuko katika mji wa Buyenzi na pia tupo katika ofisi za USAMBU. Tumewafuata wana USAMBU. Ni kwamba USAMBU ni kwa kirefu chake ni usafi na maendeleo Buyenzi. Wana jambo lao tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka 2021 ambapo itakuwa ni Jumapili. Sherehe zitafanyika pale kwenye shule ya Foreami na itakutanisha wazawa wote wa Buyenzi wanaoishi nchini Burundi na wanaoishi nje ya Burundi, lakini wazawa wa Buyenzi. Na pia USAMBU ni watu tofauti, kuna Waislamu, kuna Wakristo, wamechanganyana. Lakini tumepata fursa ya kuweza kuzungumza na wanamemba wa USAMBU, baadhi yao waweze kutuambia ni kitu gani ambacho wamekiandaa hiyo tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka 2021 ambapo itakuwa ni Jumapili. Karibu sana tuweze kuwasikiliza wanamemba wa USAMBU.
Shukran sana, shukran sana. Yaani kwa sisi tumechagua hiyo siku ya tarehe 8 mwezi wa 8 kuwa ndio Idi kwetu sisi wana USAMBU, kwa sababu hii ni USAMBU ni association ya wazawa wa Buyenzi, Natif de Buyenzi, ambayo imekusanya watu wenye imani tofauti. Kuna Waislamu, kuna Wakristo, kuna wapagani, watu wa aina mbalimbali, wote wako kwenye USAMBU na wote ni wanamemba wa USAMBU, kwa sababu USAMBU maana halisi ya USAMBU ni usafi na maendeleo Buyenzi. Maana yake ni kila mzao wa Buyenzi au mpenzi wa Buyenzi au mwenye anajifeel kuwa Buyenzi ni kwao, yumo ndani ya USAMBU. Na USAMBU kuna watoto ambao wamezaliwa Europe, Canada, wamezaliwa Marekani, wamezaliwa Australia, wote ni wana USAMBU kwa sababu ni watoto wa wazawa wa Buyenzi, na wote wamefika hapa na wametaka kuchangia na sisi, maana USAMBU imekusanyika watu wa aina mbalimbali kutoka nchi tofauti. Kuna madiaspora wa USAMBU ambao ni wengi na wote wapo hapa, walitaka tuchangie nao hiyo sherehe ya Idi. Ndio maana tumeamua kufanya siku mahsusi ambayo tutachangia pamoja, japokuwa itakuwa sio siku ya Idi, tukachagua iwe tarehe 8 mwezi wa 8, maana ndio wote watakuwa wamewasili hapa Burundi. Hiyo siku maanake hakuna kiingilio. Kuna mialiko tofauti ambayo tumetoa, tumewapa waheshimiwa wa nchi ya Burundi na wageni wa kutoka nje ya Burundi. Tumewaalika hiyo siku ya tarehe 8 tushirikiane pamoja ili tuchangie hiyo Idi kwa pamoja. Vingine tutakavyofanya ni kuwafikishia haswa haswa malengo yetu ya sisi USAMBU, na tuko na projet pilote ambayo tulikuwa tuko tunafanya, ambao ni kutengeneza msingi wa barabara tatu wa Buyenzi ambao leo unaathiri mji wa Buyenzi 90%. Na chanzo cha huyo msingi sio maji kutoka Buyenzi, ni maji ambayo yanaanza mbali. Tukianza historia ya maji tulisha explique sana, ni maji yanaanzia Vugizo, yanateremka yanachukua mao, yani po mao, ndio yanateremka yanaingia Bwiza, yale maji yote yanaishia ni Buyenzi. Manake takataka za kutoka miji mingine zinakuja kuathiri kwetu Buyenzi. Na huyo msingi kwa sasa umebomoka, ndio maana tuko tunaurudilia, tuna ukarabati ili maji ya mvua ya kwenye masika yasije kutuathiri tena, kwa sababu yanaathiri nyumba zetu, yanazibomoa sana. Nafikiri mnafuatilia kwa karibu, tuna launch kila siku video, tunalia. Sasa tunaonekana inabidi na sisi tujitoe kuchangia kulinda mazingira ya mji wetu kwa pamoja. USAMBU kama USAMBU tunajichangia wenyewe. Tunachangia wenyewe. USAMBU sio mimi, mimi ni naibu kiongozi. Kiongozi wangu ambaye leo ndo kiongozi wa kata ya Buyenzi, ndo kiongozi, mimi ni naibu wake. Na fikiria USAMBU tunajichangia. USAMBU ni wazao wa Buyenzi ambao inabebwa 80% na diaspora ya Buyenzi. Na diaspora ya Buyenzi viongozi presque wote watakuwa wako hapa, wale wa juu. Nafikiri kiongozi ambaye anabeba Europe, naibu wake yupo hapa, anaitwa Okito, yupo hapa. Na kwa sababu sioeleweka za kimaisha na mkubwa wa diaspora alikuwa anastahili kufika, lakini amepata dharura fulani hatofika, lakini patakuwa wengi wa diaspora. Diaspora ya Holland ipo hapa, diaspora ya Belgique iko hapa. Nafikiria wote wanachangia kwenye hilo swala.
Naam, bismillahir rahmanir rahim. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kwa wale wasiokuwa Waislamu hamjambo, kwa sababu tumesema kwenye USAMBU si Waislamu tu. Mimi naitwa Kito Butoi maarufu Mwalimu Kito. Katika USAMBU nahusika kuhamasisha, kusensibilize watu katika kujitolea michango yao na mengine. Kwa kweli ningeliwaambia wanamama wote wanaonitazama wafahamu kama kwenye USAMBU si dhambi. Kwenye USAMBU hapa kuna vijisawabu tunapata. Ukitoa pesa yako moja imetengeneza msingi, Mwenyezi Mungu anakulipa thawabu. Kisha na unakuwa umetengeneza nchi yako. Vipi mwanadamu utakuwa unaishi katika nchi alafu wewe usihusiki na mchango wote ule? Kwa hiyo ningeliwaomba waweze kukaribia, wajitolee michango yao kwa ajili ya USAMBU. BUYENZI ndo nyumbani. Kwa kweli tunawaambia wote ambao watashiriki na sisi wawe pamoja na amani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama kisi tutaingia salama na Mwenyezi Mungu atutoe salama. Shughuli itaanza saa 10, itaendelea mpaka usiku wote huko. Hapo tutajua baadaye huko. Hapo tunaacha tu. Asanteni sana, mbarikiwe.